Mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? E bwana, nimetimba maguu mpaka Kinyerezi kukupa kile ambacho kilicho bora. I hope ukimuona huyu ambaye niko naye pembeni sasa hivi, wewe mwenyewe nahisi utakuwa unacheka sasa hivi kulingana na kile ambacho anakifanya katika karia yake. Ni moja kati ya watu ambao wanakuja kwa kasi na wanaendelea kufanya poa sana katika nyanja ya uchekeshaji. Niko na Kicheche Amrish Puri, sasa hivi kaongezeka jina, anajiita Platinum Simba. Bwana hongera, nimeona umepiga viewers milioni 1 ndani ya wiki 3. Inasema nini baba kwenye harakati zako hizo unazozifanya?
Hii kwenye harakati zangu kwanza imenipa nguvu na hamasa kubwa ya kuzidi kufanya kazi na kuachana na comedy nikale bata. Kwa sababu kipindi nilikuwa najitafuta, lengo langu sio mimi kuja kuwa star tu basi, lengo langu ni kupata hela nifanye mambo yangu.
Twende Dubai.
Sasa jikasa kama nishapata hela, comedy ni ya nini? Mashabiki ni hawatoniona tena. Pumbavu zao.
Unajisikiaje umekuja na hichi kitu ambacho naweza nikasema unawatusi watu lakini wanafurahi, pumbavu zao, mbwa nyinyi, lakini wanafurahi. Unajisikiaje?
Kwanza najisikia vizuri kuleta slogan ngumu. Kwa sababu hii slogan nafikiri angeleta mtu mwingine isingepokelewa kama hivi nilivyoileta mimi. Watu washazoea slogan lazima sijui iwe na maadili, iwe vipi ambayo itakuwa haiwagusi watu kwa vibaya. Ila mimi nimewaletea slogan ya kuwatukana na inachekesha na inabidi mtu haipokee. Sasa hivi mtu anamwambia hadi mke wake mbwa wewe na fresh tu, hamna tatizo lolote. Kwa hiyo mimi najisikia faraja kwa kuleta slogan ngumu na ikakubalika.
Okay.
Yeah.
Sawa, wakati mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nakufuatilia, yani nilifanikiwa kukuona ukiwa unaanza harakati zako. Video yako mara ya kwanza nilikutana nayo katika peji ya Kitale. Nilikuwa nataka nikuulize una mahusiano gani na Kitale, kwa sababu ndio mtu ambaye alikuwa kwanza anakusupport. Nilikuwa naona anakusupport kipindi kile unafanya na yule mtoto, ulikuwa unafanya na katoto fulani kama mwanao. Kitale una uhusiano naye gani?
Kitale yule Kitale kusema kweli sio ndugu yangu, hatujawahi kuonana mpaka leo hii. Umeona Kitale alivutiwa tu na clip yangu moja aliposti. Umeona alivyoposti mimi nikamDM. Kwa sababu ile clip alikubali sana, nilikuwa nimesahau kidogo nilikuwa nazungumzia nini. Alivyoiona vile akaiposti, nikaenda pale nikamshukuru sana brother. Umeona akaamua kuni mention pale, akaniambia kabla sijakutag badilisha jina. Nikasema sasa mambo ya kubadilisha jina mambo gani? Nikamwambia basi mpaka nitaka nimwambie mpaka nikibadilisha TikTok. Nikasema sasa nitachezea bahati. Nikamwambia nabadilisha sasa hivi nijiite nani? Akaniambia Kicheche.
Yeye ndo alikupa jina la Kicheche.
Nikabadilisha. Yeye ndo mwenye jina lake. Hata sasa hivi akisema nataka jina langu, nitumia jina lako mwenyewe, nampa baba. Sina maisha. Umeona? Kwa hiyo akanimention pale mara ya kwanza akanitagi, akaona haitoshi akapost tena akanitagi. Akaona bado haitoshi akanipost tena akanitagi. Ndani ya siku hiyo hiyo nikapiga viewers, nikapiga followers K10.
Okay.
Siku moja hiyo hiyo basi kwa Insta hiyo.
Insta hiyo.
Basi sasa ndo akawa kama ni Mungu wangu, Mungu mtu. Kila siku ikifika asubuhi namtakia baba umeamka salama. Sasa ikawa sasa inanibidi nitafute content kwa kuangalia yeye ataipenda. Umeona, nikawa natafuta content pale, nikaona hii basi anaipiga. Nikiona nimeposti, hajaiposti nasema hii itakuwa nimezingua hii. Kumbe muda mwingine yake ilikuwa nzuri, tuseme yeye mwenyewe kimvutia, ndo na ngoja nipandishe hii, nimsupport kijana. Kwa hiyo sijawahi kuonana naye, ila mtu ambaye alikuwa anaamini sana katika kipaji changu. Anajua kabisa huyu mtu one day atafika mbali. Na ni kweli.
Da, kwa hiyo kujuana kwenu kulianzia kwenye simu na kumeishia kwenye simu.
Kwenye simu huko huko, ila bado kujaishia, ni bado ni ndugu yangu na tutaendelea tutakutana soon.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mara kwanza ulikuwa unatumia jina gani?
Mara kwanza huko nimetumia majina mengi. Mwanzo nilijiita Anko Samueli. Kuna mtu akaniambia hilo jina mbona kama huna akili timamu, unajiita jina gani? Nikajiita Anko. Nikajiita Anko wao. Nikaja nikaanza kujishuti huku na huku, huku mwanaume huku mwanamke, nikajiita Mama Kibatari. Nyumbani ndo akanichoka, akaniambia sasa wewe hiyo comedy yako inakupeleka pabaya. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilivyokuja kutumia jina la Kicheche tu moja kwa moja vitu vimekubali.
Okay. Kwa hiyo ndo lazima umuone kama Mungu mtu kwa sababu kakubless jina na limeenda.
Lazima. Na limeenda.
Okay. Watu wamjue kidogo Kicheche labda. Ni anatoka kwenye familia gani, ni mtu aina gani, labda na umri gani, kwa sababu mpaka naikuja naye nyuma ya kamera alikuwa anajua naenda kukutana na mzee kwa hichi ambacho nakipaka.
Sasa hivi na miaka 38. Ya, huo ndo umri wangu kabisa, na mimi sipaki chochote, ni ndevu zangu mwenyewe. Kuna watu wasema ndevu sijui za bandia, ni za kwangu mwenyewe, nina ndevu. Ni age imeenda kidogo. Yeah.
Okay. Kwa Kwa hiyo elimu yako umemaliza mwaka gani? Ya O level.
O level, mambo ya O level mimi nakumbukaga niisha form 3 basi.
Haujasoma? Kwa nini?
Sikuendelea, mambo ya ada yalikuwa yamefelifeli, nikapelekwa garage huko. Yeah.
Sio kwamba ulikuwa kichwani hamna kitu.
Ni kweli palikuwa hamna kitu. Ila na wao pia ada ziliwashinda, wakanipeleka garage nikaiba vyuma. Walinikimbiza. Nikachanganyikiwa, nikiomba nyumbani naombeni hela basi nipate hata viatu vya chini, wakaninyima, nikaenda kuiba msikitini. Nilikamatwa na shehe mmoja sikumsahau. Ni mwehu.
Alikufanyaje?
Nilichanganyikiwa sana.
Alikupigia dua au alikufanyaje?
Wao Moses unawajua na kufungia msikitini ni mikwaju. Siwezi kusahau ile siku.
Okay. Ni kipi ambacho kilikushawishi mpaka ukaingia katika upande huu wa uchekeshaji?
Mi kwanza nilikuwa, kusema kweli, mimi tangu zamani nilikuwa napenda tu niwe mwigizaji, sio comedian. Tangu zamani hivyo kwa darasa la 6, kwa sababu mamangu mwigizaji, kwa hiyo akachomeka chomeka kwa waigizaji, nikaja ni mwenyewe nikaigiza, umeona? Nikakuwa napenda penda kuigiza tu, nikaanza kuwafuatilia na wasanii wa mtandaoni hivyo pata simu. Wakina Tabu Mtingita akaanza kuja nyumbani pale pale ndo akaanza kunivutia rasmi sasa. Kwa hiyo kina Tabu wale kidogo walinivutia sana. Nikaja kaona kina Nkozumo. Sasa hapo nikasema wewe ngoja mimi nijaribu kuingia.
Sasa hivi una ngumi inaitwa Uncle Zuu.
Na ngumi inaitwa Nkozumo. So mchezo.
Okay. Ni feedback gani ambayo tangu uanze sasa kukua kiasi hichi, ni feedback gani ambayo ushawahi kuipata labda kwa mtu yoyote ambaye ni mkubwa ukiachana na Kitale, ambayo ilikutia nguvu zaidi?
Ni nyingi, ila kubwa sana mimi ni ya Kitale, hakuna nyingine yoyote.
Okay. The day unaitwa Wasafi baba, unaenda kufanya interview, ulijisikiaje au ulipokeaje ile taarifa?
DM ya Diva kwanza ilinishtukiza. So sija kutegemeaga mimi, unajua. Unajua kwanza zamani nilikuwa mweu kwenye kujitafuta tafuta pale, kuna fan page nilifungua, nianza kumkashifu Diva. Nikamwambia hiyo interview zako hazieleweki. Umeona? Akaiblock ile fan page, nikasema sasa kama akaiblock hii atajua ndo mimi mwenyewe. Na hata kuja kuniita kwenye interview, umeona? Kwa hiyo siku aloni ni DM. Kwanza nilikuwa nadanganya hadi wenzangu zamani, nimeitwa na Diva kumbe ni muongo. Kwa siku aloni DM. Kwanza kumjibu nikawa najibu nafuta. Najibu nafuta, si unajua?
Alikwambiaje?
Aliniambia tu hi uje basi. Umeona, nikamwambia lini bosi, sema wewe nije siku gani, mimi siku yoyote nakaribia. Hata kama sina nauli. Akaniambia J3 njoo, akanikamande pale. Nikamwambia haina shida, akanitumia namba ananiliu producer, nikaingia mimi. Yeah, kwa hiyo nilipofika pale nilishukuru kwa sababu nilijua kabisa nikikutana na Diva ni sawa sawa nimekutana na Diamondplatnumz. Kwa hiyo nishamaliza, hata nisipo naye Diamond nikikutana na Wasafi tu nishamaliza mimi kila kitu.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa ushai kuhisi ushai au ushai kujiona sehemu ambayo ulipo hivi sasa wakati unaanza hizi harakati zako?
Hii kuna zamani nishajiona. Nishajiona kuna stage fulani nitafika. Nishajiona kama interview zitakuwa nyingi nitakuwa mkubwa kiasi fulani. Ila kwa sasa hivi hiyo kwanza interview ya Diva nilikuwa najua bado mpaka nifike huko mbeleni. Sasa ile kidogo ilinishtua, nikasema baba tayari huko ushakitimua tushachanganyikiwa. Kidogo ilinishtua kiakili.
Sasa hivi nyumbani sasa, baada ya kuona haya mafanikio labda tuseme machache ambayo umeyapata, ushirikiano wao uko vipi katika kitu hiki ambacho unakifanya?
Ushirikiano sasa hivi ni mkubwa. Kuna ndugu baadhi wengine hata sijawahi kuwajua. Nasikia kuna ndugu yako fulani anakubali sana, ndugu gani? Sijawahi hata kumtembelea mimi, ila baadaye niliu kujuana, simu zinaingia, mimi mama yako mkubwa, mama mkubwa gani? Anaanza kunielekeza elekeza. Kwa hiyo unajua kwa sababu gani naelewa. Kwa hiyo sio mbaya. Na mimi ndo
Wakati mwizi gereji walikuwa wakutafuta.
kila ndugu alikuwa anikata, simtaki wewe mwizi. Wa nini? Nilichanganyikiwa. Mamangu akufikia ndo alikuwa anakoma. Kuna watu wanasemaga mama akufikia wanatesa. Hapana, ila mimi ndo nilikuwa namtesa mamangu akufikia.
Unamnyosha.
Nilikuwa namnyoosha mbwa yule. Akificha vihela vyake, dakika mbili nikiingia mimi akirudi hamna. Alinichoka. Atanisamehe sana mbwa mamangu. Pumbavu zake.
Okay, Kicheche. Bwana, kama hutoweza kujizuia, inaweza ikawa ngumu kufanya interview na huyu mtu kwa sababu uhalisia ambao kitu ambacho anakifanya kwa maisha yake ya kawaida ndo kama hichi ambacho unakiona. Umeona bwana, kabla tujaanza interview huko before nilicheka sana. Nipiga story mbili tatu. Tuendelee Kicheche. Kipi ambacho labda mpaka sasa hivi Hata ukifika nyumbani pale ukikiona unasema da, hii sanaa hii ndio nimefanikisha. Labda unajenga au labda unamiliki kitu chochote, asset yoyote ambayo unasema hii imetokana na kazi yangu ambayo naifanya.
Sasa kwa kuambia labda kitu ambacho kijui, sasa hivi ndo nimeanza kuifanya hivyo vitu. Kwa hiyo vingi bado sijavikamilisha. Vingi ndo nimeanza, hata huko nyumbani nimeanza sasa hivi. Ila uzuri nimeanza kujiwekea kwanza mimi mwenyewe kwanza. Kwanza naishi sehemu nzuri, nijiwekee hata nikiingia kwenye nyumbani mimi nisijibane. Kwa hiyo kwenye nyumbani sasa ndo naanza kuingia sasa hivi. Ila mimi mwenyewe tayari mpango wangu nishaiseti vizuri, nikachana na comedy, kuna kazi nazitegemea na ofisi zangu nyingi tu kwa maduka maduka kibao. Kwa hiyo nyumbani sasa ndo naanza kuingia rasmi.
Okay.
Nashukuru sasa hivi familia, yani hata mtoto anani mjomba ada napigiwa mimi
Na vikawa vianze hadi ufike.
mpaka nifike mimi mwenyewe. Wangejua kama sina akili timamu wasingekuwa wananiita. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi labda umefanikisha hata kununua kiwanja au unaanza kujenga ama ni nini?
Viwanja tayari, yani viwanja nilichukua kabla hata sijaanza hizo plani za kujenga. Yaani nilivyoingia YouTube nilipopata vile vihela nikakimbilia kwenye viwanja. Faster. Afu kujenga panakuja taratibu. Ila nyumba mbili tayari nishajenga, ila viwanja ndio vipo vingi.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa hilo. Labda wakati unaanza sasa ukiwaangalia wenzako wakina Durivani, kitu ambacho wakifanya endo kama wao, ikiwa namaanisha kuchekesha katika upande wa mitandao, akina Clam, kina Steve Mweusi, ni watu ambao wamekutangulia kiukweli. Wewe ndo unakuja sasa unajikongoja, unaona wenzako wanaendesha magari nini. Ukuona labda ugumu, kuna situation yoyote ambayo ulipitia ukahisi hata kidogo kukata tamaa, ukahisi hutofika ambapo wapo wenzako?
Tamaa nilikuwa nakataga, ila sijawahi kujiwekea kwamba sitafika huku walipo. Nilikuwa najua tu nitakuja kufika japokuwa kwa kuchelewa. Kama umechunguza mimi style ninayoenda nao siendi vu. Mimi napanda mdogo mdogo. Napitia zile ngazi za ukuaji. Mdogo mdogo, siji ghafla. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu one day nitafika hapa walipofika wenzangu na nitavuka.
Ni vitu gani ambavyo ulikutana navyo mpaka vikakukatisha kidogo tamaa?
Vitu ambavyo vilinikatisha tamaa. Kuna kipindi nilikuwa nafanya comedy. Sawa, ndo nikaanza pale kipindi aniposti posti Mkude Simba. Ikatokea issue mtaani nikasingiziwa mwizi. Nikasingiziwa mwizi, nikapigwa rumande. Nikapigwa kama wiki 4 hivi. Nikawa siposti chochote mtandaoni, nikaona hapa ndoto zenyewe zishaishia hapa.
Kuhisi kwamba wewe ndo kicheche. Walijua lakini kama wewe ndo kicheche.
Uzuri nilikuwa sio mtaani kwetu, nisogea kidogo mtaa wengine. Alafu mimi nilikuwa sio yule mtoto wa mtaani, sawa?
Kwa nini ulisingiziwa mwizi?
Niliiba. Kiufupi sikusingiziwa. Mbwa mwizi. Ba.
Ni kweli uliiba.
Achana mimi bwana wewe. Wewe sikiliza story ni kwa hadithi, unakimbilia mambo mbele mbele. Mimi nakwambia niliingia mtaa wa watu nikasingiziwa mwizi. Wewe leo nilisingiziwa. Mambo ya kutaka pumbavu zako. Umeona? Kwa hiyo nikapigwa naniliu. Nikapigwa nilipelekwa wapi pale? Pale Mbagala kuna ile nani selo inaitwaje ile selo yao sijui ile. Nimesahau kitu Maturubai. Nikapigwa pale, baba wanapiga virungu mule. Nilichanganyikiwa. Wakamtana tukakupe chai huko kwenye chai yenyewe. Ni balaa. Kwa hiyo nikapigwa kama wiki 4 hivi, ni mwezi. Ndoto zangu ndo zilikatia hapo. Nilivyorudi mtaani sasa ndo huyu mwizi, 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 si unajua zile. Kwa sababu kikubwa chengine sasa kilichokuwa kinanichanganya alivyo nikamata, wakawa wananiambia taja wezi wenzako. Sasa ukiangalia mimi kama kweli ningekuwa mwizi, wala watu ningewataja. Sasa nikakuwa watu kuwataja sina.
Kwa ulikuwa mwizi mane wanaita mani alone.
Hapa.
Jeshi la mtu mmoja.
Sio hivyo bwana wewe. Mimi sikuwa mwizi.
Umeniambia uliiba. Ni kitu gani ambacho kilipotea mpaka wakakuhisi ni wewe? Na yalikuwa mazingira gani yaliyofanya mpaka wakuhisi wewe ndio umeichukua?
Tatizo nikitaja mazingira ndo mtajua kwamba mimi niliiba au nilisingiziwa. Ndio maana mazingira sasa kuyataja. Ndio nafupisha fupisha hapo uelewe.
Okay, kitu gani kilipotea?
Ilipotea simu. Kuna mdada haribiwa simu, watu wakaanza kunifukuzia mimi.
Walikukimbiza kabisa?
Walinikimbiza kabisa, huyo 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 huyo. Unajua? Nikafika sehemu nikasimama hivi. Sasa uzuri ulivyokuja simu ile kunikuta nayo mimi, nikamwambia sio mimi, hawakuelewa. Piga, akatokea jamaa mmoja anamuita Boyka, ni hatari huyo, ndo alionikomboa, nikomboa kunitia vitasa.
Alikubutua wewe?
Mwenyewe kwa alikuwa nitia vitasa huko, ananiambia twende tukakuweke huku ukatulie. Wengine wananiambia tumpeleke huko uwanjani, wakanishughulisha wakanipa vichapo. Sasa imefika naona nyumba hii hapa, nataka niingize wenye usalama niingie ndani. Watu wananivuta nisiingie ndani, nirudi nje, nilichanganyikiwa. Kuna mtu nilimtukana. Baba, yaani unaona hapa kuna kifo huko usalama, nilichanganyikiwa umeona. Wakaniambia kaza, nikaingia ndani mle.
Mwendo ikawa pumziko yangu, nilipotolewa hapo bi mkubwa akaja akalia sana pale. Ndo nikapelekwa zangu kwenye defender, kapigwa pingu.
Na makambo.
Hapo sasa, hapo nilipo kwa mamangu mzazi.
Ah, okay. Sasa unajua kuwashughulisha.
So mchezo walichoka.
Okay, sawa. Pole kwa hilo lilokukuta. Sasa hivi vipi kwa upande sasa wa wadada? Maana najua sasa hivi mambo ya trending, mtu ukiwa una umaarufu kidogo, najua sura huna ndugu yangu, lakini najua kwa ajili ya umaarufu watakuwa wanakusumbua dada. Kwa upande wa dada vipi hapa? Fujo.
Ni wengi mpaka nimechanganyikiwa. Na kama walivyosema kweli, najua kabisa hawa hawajanipendea muonekano. Hamna alichonipendea. Yaani nikisema sasa hivi nimefilisika, hakuna atakayenisogelea. Mbwa mimi. Kwa hiyo ni wengi sana kwa ajili ya pesa pesa, umaarufu wamekuja wengi sana ndugu yangu.
Na ni kama uliwapania, nishakusikia kwamba sasa hivi unawanyosha kwa sababu walikutesa.
Walinitesa sana kipindi kile nikiwatongoza, mambo mengi wananikatalia, we mtu mzima utakupeleka wapi? Sawa, nikasema hawa one day tu ngoja. Kwa hiyo sasa hivi napiga kiasila mbwa mimi. Japo kwa umri umeenda, nikienda ni sekunde chache sana inabidi niwakomoe, nitafute mambo ya mkongo ili mradi nitimize zile hasira zangu za zamani. Mbwa mimi.
Okay, sawa. Tunakupa Wema, Uwoya, sawa. Labda na yupi mwingine unayemkubali?
Roho ataje na kusikiliza.
Na Wolper. Mmoja atakiwa umuoe, mwingine atakao utokee, unatakiwa utoke naye out, mwingine umkatae.
Hamisa mbona umemwacha sasa?
Na Hamisa Mobetto.
Kuna Elizabeth Michael wengi tu.
Sawa, tunakupa Uwoya, tunakupa Sepetu, tunakupa Hamisa. Mmoja atakiwa umuoe, mwingine utoke naye out, mwingine atakiwa umpige kibuti.
Mimi hao wenye makalio wote ndo wangu. Hao wote wenye makalio ndo nawataka mimi. Wala mwanamke mwenye makalio la, ukiwa kwenye tendo una feel. Shida ya kuwa na mwanamke mwembamba ambaye hana makalio, ukiwa kwenye tendo la ndoa ni kama unagonga kengele. Ni mambo ya hovyo. Kwa hiyo mimi sitaki hayo mambo. Mimi mambo yangu ni watu wenye makalio.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongera. Nimeona umepata ubalozi, deals ni nyingi, na kama nilivyokuambia mwanzo unaendelea kukua zaidi. Vipi ambavyo vinafata labda, na kipi ambacho hatukijui labda ambacho unawishi mashabiki zako wajue?
Mipango ni mingi ila wengine kuitoa sasa hivi ghafla ghafla sio mizuri. Kwa watu wanakuja wanajua kabisa huyu anataka kufanya kitu fulani, hapana. Mimi mambo yangu nataka nifanye kama Mondi. Mondi kuna mambo anafahamu nakuja kushtukizia tu. Ipo Marekani. Aseme kwamba nataka niende Marekani, hapana. Ndio ipo hivyo. Aseme kwamba nataka nitoe nyimbo, unashangaa tukashatoa kionjo. Kwa hiyo mimi kuna mambo yangu ya uhakika, mambo ambayo sitaki hata comedian wenzangu wajue na plani gani. Maana na mpango wa kuwapiga kibuti. Sasa hivi nimewapiga kidogo wamesogea, sababu nipo tofauti kabisa na wao na wanaumiza sana vichwa. Huyu mbwa tunampitiaje, tunamwekaje pembeni, wameshindwa. Sawa. Sasa nataka niwapige kiatu ambacho hata wakisema yule mbwa tutampata, wakati tamaa kabisa, basi pale ndo basi huyo kashindikana. Sasa kuna mipango nimepangilia baba, nikija kuipiga hiyo basi wasahau. Eric Omondi mwenyewe atachanganyikiwa.
Ni yupi ambaye anakuumiza kichwa kwenye generation yako sasa hivi?
Kwa hiyo new generation hii hapa niloingia mimi, kusema kweli hakuna. Sasa hivi naangalia wale kule wakubwa.
Kina Dulivani,
Dulvani. Dulvani simwangalii sana kwa sababu Dulvani yeye kashamaliza tayari sasa hivi. Kashamaliza sasa hivi ni mkubwa pale pale, ashuke apandi. Sasa mimi nataka nipite pale alipokuwa Dulvani.
Clam,
Clam level yake nishaipita. Level alikuwa Clam tayari nishaipita.
Steve Mweusi,
Steve Mweusi yule sasa ni mkubwa. Ni mkubwa. Steve ni mkubwa Simba, ila sasa hivi kwa sababu Steve kwa sasa hivi hamfikii hata Clam. Clam yupo juu kuliko Steve. Kwa hiyo mimi hizo level Ndalo.
Ndaro.
Hapana, Ndalo nishapita kwa zamani level za Ndalo. Japokuwa wananigombanisha na ndugu zangu sawa. Ila kiukweli ndio hivyo nishawapita na wajua tu wenyewe nimewapita. Hata mkikasirika sana nimewapita. Pumbavu zenu na bado hamnijui vizuri, nimeshindikana. Mimi sio comedy tu ninaloga. Mbwa mimi. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Nani mwingine wewe wataje?
Okay, mwingine
Hakuna, yani sasa hivi hakuna, ni mimi tu.
ni wewe.
Hakuna.
Okay, katika wote hao ambao nimekutajia na ambao labda sijawataja, wewe yupi ambaye unamuona kama icon?
Kusema kweli ambao namwangalia sasa hivi, kusema kweli nikishika simu hivi niseme sijui natamani kuwa nani, hakuna, sioni.
Kwa sababu sijui kwa nini, yani sioni kabisa eti natamani nifikie level ya huyu. Hapana, sijaona hapa Bongo.
Okay.
Kwa comedian.
Sawa. Unapoingiaga chumbani, kipi cha kwanza huwaga unakifanya?
Chumbani. Yaani nikishaingia ndani kwa mke wangu au nani?
Ukisha labda kwa mke au labda ndo umefika nyumbani, cha kwanza kukifanya ni kipi?
Nikishaingia ndani kwanza
Uko peke yako ndani, cha kwanza ukifanya ni
napigaga kelele kwanza, napenda. Nimerudi japokuwa waga hamnaga mtu. Naishi mimi mwenyewe tu. Mpaka siku nikitaka mchanganyo ndo nauleta. Umeona? Kwani ifika kwanza napiga kelele kwanza, nichangamshe nyumba yangu, nawasha msabufa, nachukua kinywaji kidogo, naweka muziki na fly fly, kimaliza na play clip zangu kwenye screen pale.
Okay.
Naangalia nikimaliza hapo msoso umekaa vizuri, naingia chooni. Na nikiingia chooni mimi sikai bure, chooni ndo huwaga napata idea. Nikitulia nashusha vitu vyangu ndo naona kabisa hapa niende kwa mganga, mganga akiniambia geuka nyuma, naambia nageuka. Mbwa mimi kwa hapo ndo naanza kuzipanga idea zangu, nikitoka hapo nipo full. Nampigia tu director, anambia ndugu yangu nimepata hivi na hivi, unavionaje hivyo? Ananiongezea vitu ndugu yangu anaitwa Baba Asma, ni hatari huyo.
Yule bonge
Huyo sio bonge, bonge ni hana akili timamu. Bonge ni mpuzi. Ndugu yangu ni Baba Asma. Baba Asma ni genius ya yule jamaa. Wanakwambia ukitaka kuwa mkubwa hakikisha watu wanaokuzunguka ni wao wana akili timamu.
ni wakubwa.
Sasa kama Diamond ukiangalia watu waliomzunguka watu wana akili salamu, ni genius, Mkubwa Fella, Babu Tale wote ni wamevurugwa, wana akili timamu. Kwa hiyo mimi watu walionizunguka baba ni hatari. Wasahau mimi kama nitakuja kushuka. Kwa hiyo nikiingia ndani hatua ya kwanza ndio hiyo.
Okay.
Napiga kelele majirani lazima wajue Kicheche amerudi.
Kicheche anaoga mara ngapi kwa siku?
Kwa siku. Kwa siku mimi asubuhi nikitoka nimeoga, nikienda kushoot mpaka ninaporudi ndo naoga tena. Yaani kutwa mara mbili naweza kusema.
Sio mara tatu.
Hapana. Nisidanganye, kutwa mara mbili.
Huwaga unawasogeza mbali washikaji wa aina gani?
Washikaji ambao nawasogeza mimi mbali ambao hawana faida yoyote kwangu. Hawana mawazo ya msingi yoyote, nikaa nao mimi wao wanaongea vitu vya ajabu ajabu, hao ndio ambao siendani nao mimi.
Sasa wewe mwenyewe si ndo unaipenda upuuzi?
Na ni mimi upuuzi nikiwa kwenye kazi.
La la.
Nafanya upuuzi wa maendeleo.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho sasa hivi ni ngumu tena kukifanya na zamani ulikuwa unakifanya na pengine ukawa unakimisi kukifanya?
Kwa sasa hivi sidhani na sijawahi kufikiria kwa sababu nishaingia kwenye maisha mengine tayari. Yaani tuseme kama umetoka utoto uingie utu uzima afu kumbuke wazi mambo ya utoto, hapana, inakuwa haiwezekani. Kwa sasa hivi hakuna chochote ninachomisi zaidi ya kufurahia maisha yangu ya sasa hivi ya uasherati. Napenda. Yeah.
Bwana, asante kwa time yako. Na chochote cha kumalizia?
Hapana, sina cha kumalizia, na washukuru mashabiki zangu waendelee kunifuatilia tu.